Hapa ni mjini Lanet katika kaunti ya Nakuru, nyumbani kwa Bwana na Bi Gitau, wazazi wa marehemu Zakaria Njoroge, mwanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Steph Joy katika kaunti ya Kiambu, ambaye ni wa hivi punde kupoteza maisha yake katika mkasa wa moto shuleni humo. Huzuni ikionekana katika nyuso zao. Zakaria alikuwa amehamishiwa katika shule hiyo mwezi wa Mei mwaka huu ili kumwendeleza kimasomo, wazazi wake wasijue mauti yangemwandama.
Na wakati wa mwendo wa saa 2 mtoto aliaga. Sasa ndio tuliona turudi na nyumbani, tumerudi lala, tukikuja usiku ndio tukafika hapa. Lakini baba yake na wengine tuliwaacha huko ndio washughulike leo, na ndio wako huko wakishughulika, ndio wajue kwenye wataanzia kuhusu hiyo maneno.
Kwa muda mfupi waliopata kuzungumza na mwana wao akiwa amelazwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, marehemu Zakaria aliwadokezea wazazi wake kile kinachoweza kuwa chanzo cha mkasa huo.
Wakati shule ya wasichana ilichomwa, hakika tulipewa hao watoto walirudi manyumbani kutoka boys. Na vyenye nilikuwa na mhoji aliniambia kuhusu shule yao hakuna kitu wanajua, lakini wanasikia wasichana wako na shida, ni kwa sababu ati wanataka wapeagwa wakati wanakutana shule ya wasichana na ya vijana wanaongeleshana. Lakini kwa hiyo hapo katikati walimu walikataa, wakasema hakuna kujadiliana wasichana na vijana. Sasa ndio mambo ya shule ya wasichana ilianzia mambo baya.
Familia hii imekashifu uongozi wa shule hiyo kwa kutofuatilia hali ya wanafunzi waliojeruhiwa katika hospitali walikolazwa. Marehemu pia alidokeza kwa nini hawakuweza kujinasua wakati wa mkasa huo.
Vyenye walijisikia walipata moto imetoka domu 8. Na sasa kwenye na hiyo domu 8 sio yenye wanakuaga. Sasa vyenye walikuwa wanajaribu kwenye watatokea ndio watoke wasipatwe na moto, ndio walienda kufungua, wanakuta mlango imefungwa, wakikimbia huku na huku wakitafuta njia. Nafikiri ndio moshi iliwashida wakaanguka huko.
Mwaka huu mikasa kama hii ya moto imeripotiwa katika shule kadhaa nchini, hali iliyomfanya waziri wa elimu Jacob Kaimenyi juma lililopita kupiga marufuku mitihani ya mwigo kwa madai kuwa inachangia hali ya mshike mshike kwa wanafunzi. Uamuzi uliopingwa na miungano ya KNUT na KUPPET pamoja na viongozi wengine.
Last week he was banning mocks. I think he's now going to ban the end-term exams. At this rate, this man is going to ban everything. He'll even say you don't come to school. You read from your home.
You see, there is no need for us to do away with exams just because of fear. And there is no need for students to do destruction, to destroy properties and all these other things that they normally use in school for them to attain their goals just because there is an exam.
We are also telling teachers to build a fairly democratic environments within their schools. Let's hear the grievances of these students. Let's try to use the student governance structures that are there in institutions, and let's share intelligence between the students and the school leadership.
Mapema Jumanne, mahakama ya Limuru iliamuru kuwa wavulana 11 wa shule ya upili ya vijana ya Steph Joy waliokamatwa wazuiliwe kwa siku 2 zaidi ili kuwawezesha polisi kukamilisha uchunguzi.
These people and these children who are burning schools know that these are criminal activities. And if they are criminal activities, they have an equal obligation to obey the law like everybody else. And we are going to prosecute them. That I can tell you.
Wavulana hao watawasilishwa mahakamani siku ya Alhamisi wiki hii. Chris Oyer, QTV.